What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and today I am, this hour that is, I'm currently in Kiminini, watu wa Kiminini, that is literally in Kitale. We are here still working on this amazing 3-bedroom house. It is a project that we started some months ago. So we have just finished, or we are finalizing on blundering. Blundering itakuwa inaisha, I think my team, they took a break on Friday because this side of the world, we don't work on Saturday. So they had to take a little break na hawajakuja, but inabakia tu hii ya nje around the house, ile ya TNG. For this house you really need TNG kabisa kabisa, kwa sababu ya ile urembo iko hapo juu. Lazima tugonge pale mbao vizuri ndio itokee maridadi. Sawa sawa. So we are here, we are still working on this project. We also have another project here where we are building a perimeter wall. So I want to show you the perimeter wall project that is going on. From there, nirudi hapa tuongee kuhusu hii 3-bedroom house. What next? Because people are expecting to get that answer yenye inajibu what next. Tuko hapa tunafanya mambo ya blundering. Shamaliza blundering ni nini, alafu nini na nini na nini, so that people can start getting to understand the entire process of building a house. I always say building your house, ukimaliza plastering hizo vitu zingine unaweza enda polepole, and that is why you can see hatuna haraka yoyote wakati tunajenga hii nyumba yetu ya 3 bedroom. Let's start, niwaonyeshe tu kazi inaendelea na perimeter wall. It is here, a very nice project. Nje itakuwa key, but fence iko huko, hata nikienda huenda msione vizuri kwa sababu tunajenga nyumba yetu na pande ya ndani. So we will be putting here pillar. Tunataka turekebishe, tutoe hii gate pia tuialign vizuri hapa, but what is happening here ni tumejenga ukuta, now doing plastering. From there tutakuwa tunajenga, we are going with phases. I've told you that the journey of doing a perimeter wall is always hectic, so you have to go in phases, kwa sababu ukimaliza pande ya mbele hivi, hiyo ingine inaweza kaa hata mwezi, lakini for our client is ready, tunaingia pale the second phase, alafu turudi hapa pia tuisukume sukume kidogo to ensure that this home is protected. So you see the way we are doing our perimeter wall here is somehow different, kwa sababu hii kuna possibility, not sure, but our client had that plan ya kuweka nini ya electric fence which we will be installing, itakuwa pia installed, but that is in the near future. Building is always a process and lazima tukubaliane hiyo process unaenda pole pole. So let me just walk so that my client can also get opportunity to see what we are doing here, kwa sababu yeye, I told you since we started this project, yeye anatuma pesa na kunieleza angependa hii na hii na hii. So it's a process, as you can see. Tuko hata tunafaa hizi nini pillar ndio hawajaanza finishing yake, but this is the process that is going on here, as you can see. Tunaendelea kutengeneza client wetu nyumba yetu fence yake vizuri hapa. Akirudi atapata hii imeisha. For us or for me, I always believe that you can work on your project when you are abroad, provided you get someone who can deliver what you exactly want. Si lazima ukue Kenya. Huyu tulianza nyumba yake na hakukua. Ingawaje naelewa pia kuna mambo ya mila, kuna mila zingine zinasema mtu hafai kujenga kama ako mbali, sijui nini, vitu mingi kidogo. But with the modern world, I think this is something that you can do provided you believe in God, because ukiwa mtu wa mila inamaanisha uko kwa, you believe in something different, not really something different, because you know God is just a universal. Lakini si hata kitambo watu walikuwa wanaishi, let's not go into such discussions. So we have this phase, unaona foundation ishachimbwa pia vizuri, itakuwa ina wanafaa wakoroge hiyo simiti na mchanga hapa, ikorogwe yote kwenda huko, but this has really eaten a lot of material. Sahi tumeshatumia ballast, I think this is the second tipper. I mean this nani, hii ni tipper ya ngapi? Ni ya kwanza tipper ballast. Mchanga tipper ya ngapi?
Yep.
Ya kwanza pia. Ile ingine tulianzia kwa ile yenye ilikuwa ya kwanza.
So sasa tushatumia tipa ngapi? Mchanga.
Ile mchanga ilikuwa kama tipa tu yenye ilikuwa. Tena hii sasa ni ya pili.
Sawa sawa.
Alafu kokoto ile ilikuwa karibu nusu. Alafu hii sasa ni ya.
So tunaendelea hivyo, tunaendelea kuhakikisha wako pale wanafaa wafanye blinding huko, alafu hao wanamalizia huko, alafu wakuja wanitengenezee these pillars. Zitakuwa zile protruding, zitakuwa zinatokea, zitakuwa za kutoka nje kidogo, ukiziangalia zitakuwa zimetoka. We are targeting on something, so don't worry when you see them zikibaki hivyo, finishing yake itakuwa tofauti kidogo. Sawa sawa. So I want to go in niwaonyeshe this amazing project. This is one of the best projects that we are doing currently, a 3-bedroom house, and it's helping us to at least tell people what happens in construction. Sawa sawa. So the journey is here, very amazing. Look at this. Niwaonyeshe tu, nianzie hapa. This is the face of our house. We are just done with the blundering inside. I know someone will be asking, Isaac, what next? Those questions will be answered in this video. So here we go. Walikuwa wameanza hii lakini wameachia kwa njia. I think watakuwa wanamalizia wakirudi. But inside tumemaliza na blundering. What next? This is our veranda, as you can see, and then we have our look, we have our, ukiangalia hivi, this is our foyer na tumefanya blundering vizuri hapo, naona venye imelainika. And then we have here our sitting room. This is our sitting room. Look at it, blundering imeisha vizuri. Now what next? We have to do wiring. Lazima tufanye mambo ya wiring ya stima sasa, ndio ikuje pipes zitanunuliwa, tulalisha hapo juu vizuri, tufanye wiring entire house, alafu ceiling ikuje. So the process is blundering, wiring, gypsum. Alafu turudi tuangalie mambo ya floor. Kama mtu aweke SPC, tunaweka tiles kwanza. The reason you can do in turns. What do I mean when I say that? Sijui kama mtu atanielewa. Watu huwa wanauliza niweke tiles kwanza ama niweke tiles kwanza ama nijenge, I mean niweke tiles ama nipake rangi kwanza or nifanye skimming. For me, I always advise that if you are doing your skimming na unaweka tiles, weka tiles kwanza ndio ukifanya skimming usikuje ukachafua ukuta tena ukarudia skimming. We were in Seme the other day na tulikuwa tumefanya skimming kwanza ndio tukaweka tiles. Ilibidi tena tufanye skimming mara ya pili, yani ile the last one coat, alafu ndio tufanye mambo yetu ya finishing, kwa sababu time ya kuweka tiles, tiles zinatumia simiti. Hiyo simiti huwa inapata mikono imeshikwa kwa your skim coat, na unapata ndio rudi sawa, lazima ufanye nini? Lazima ufanye venye nawaambia hivyo, urudie sawa sawa. So this is our sitting room. Look at it, very amazing. This house, ukiangalia blundering ndio hiyo imeingia, and then you come here, this is our dining again, you look, iko na blundering ndio hiyo hapo imeshaingia. Then we come on this side, tunaingilia hapa. This is our kitchen. Hii kitchen itakuwa ile ya boards, tutatumia boards kuifanya, so expect that. And then iko na hiyo ni ya blundering, as you can see, ndio hiyo imeingia vizuri, ndio hiyo mambo sawa sawa. And then I will go on this side niwaonyeshe master bedroom, niwaonyeshe tu hapa, nianzie hapa. Hii ni foyer by the way, unakuja unaingilia hapa, our corridor to take us to our master bedroom. Blundering ndio hiyo imeshaisha tayari, and you can see the length, the height, our height. So in most of my videos I always advertise na niwaambie, sisi tukikujengea tutainua nyumba yako, tutaweka mawe 11, tuweke lintel, tuweke mawe 2 juu, so that look, unaona hata ukiwa na taa yako gani ile chandelier ukiweka Hakuna wasiwasi ati mtu atagonga taa ianguke. Sawa sawa. So the advantage of raising your house, the height of your house ni hiyo that hata tukiwa unaona mimi niko hapa nimebeba mkono juu and you can see where mahali hiyo nyumba iko. So the height of your house is also important. Sawa sawa. This is the common washroom. Planning will be amazing. Sit back and relax. Mtaona venye tutatoa hii. Ndio hiyo hapo, mambo iko hapo. And then we go to other bedrooms, niwaonyeshe tu and maybe end this video. It has been a good day. Tumekuwa pale Busia kwanza, tukakuja Kamkuywa, sasa tuko Kiminini. Tuingie Kitale, alafu tuende Nanyuki, si ndio? So this is bedroom 1 and then we have bedroom 2 here. Look at it. Also very amazing. Bedroom 2 ndio hiyo iko sawa. And then we come here. This is our common washroom. Our common washroom ndio hiyo. Blundering imefanyika. Sawa sawa. Oh, another thing, kuna mahali nilienda mtu akaniuliza, na mafundi wako hizi misumari wanagonga kwa ukuta wanaacha kwa nini? You know when we are the one working, hizi tunatumia kuchukua level ya nyumba so that blundering yako unajua pia lazima ikuwe kwa level. Maybe people don't know that, but when you are doing it, ndio ceiling ingie venye unataka ikuwe straight, lazima hii blundering ikuwe kwa kamba straight, alafu ikuwe leveled entire house. So tukichukua hii level hapo inatupatia huko na huko na huko, so tunahakikisha nyumba yetu kila kitu iko leveled vizuri. Sawa sawa. Good people, we are still on this beautiful journey of building a place called home. When our client comes back, akitravel back from abroad, akikuja apate nyumba yake iko sambamba. And for me, I'm working hard so that we give him the best, so that in the future, if this is his first house, you can imagine how future can look. Akiwa na project ingine, probably we have to do a good job so that we can be considered. Hata watu wakileta makaratasi, yeye anasema kuna jamaa alinijengea anaitwa Isaac, wacha tumtafute atufanyie kazi. Sawa sawa. So we are here still working. My team is there as you can see. Wale wa blundering watakuwa wanamalizia pia. Hizi imebaki nje, ndani mmeona tumemaliza kila kitu. Tukishamaliza tutakuwa tunafanya wiring. And wiring, as I always warn, when we do your wiring it might be expensive. You must expect that, because tunaenda na waya za quality cables, no shortcut. Na cable moja inatoka I think 3200 za East African Cable, za Coast Cable around 2 hapo 3000 SL ndio inakuja chini kidogo. So people need to start understanding that when you are doing your electricity, you must do all you can to ensure that the kind of cables that you use zinakuwa mzuri, as much as they may sound expensive. The reason why I'm saying so is because you go to Nyamakima na ulizie cables, unaweza pata hata kuna cable roll moja inatoka na 500 shillings, but ukikuwa specific na kampuni utapata inauzwa 3200. Ukienda kwa kampuni kama East African Cable, I was telling people that our client in Khachonge, yeye alirudi mwenyewe Kenya na akaenda pale East African Cable akanunua. Budget ya cables peke yake ilikuwa 110,000 na tena hazikutosha, ilikabidi tena tumeongezea zingine za around 15,000. So building, it's always a journey that is always painful, but at the end of the day, when it is done right, it will be one of the beautiful things that you have ever involved yourself in, and you will never regret doing your home. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Watu wa Nanyuki tunasema tupatane kesho ground. Sawa sawa. Thank you, God bless you.